Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, kwa hakika kukumbushana, kuhimizana katika mambo ya kheri ndiyo msingi wa dini na ndivyo inavyotakikaniwa katika Uislamu, kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kusahau na kughafilika. Ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye Qur'ani, fadhakkir inna dhikra tanfa'u lmuminin, kumbusha, hakika ya kukumbusha huwa inanufaisha kwa wale ambao kwamba ni mu'minin, waliomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na wenye imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akituambia, addalu ala alkhairi kafailihi, yule anayejulisha khairi basi na yeye anapata ujra kama wa yule ambaye kwamba anaitenda khairi kama ile. Na huu mwamko wa ndugu zetu wanapohimiza katika suala la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa mfungu sita, ni jambo la takikaniwa watu waweze kutiana nguvu na kukubaliana na kusonga mbele na kukithirisha kheri kubwa kama hii kwa baba, kwa mama, kwa mtoto, kwa jirani, kwa ndugu, iwe nyumba yote ina uharara wa kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukigusia faida katika fawaid za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, twakumbuka hadithi ya Ubay bin Ka'ab. Hadithi kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aeleza suala la ukhatari wa kiyama kinavyosimama. Sahaba kama huyu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi hukuswalia sana wewe, naomba uniambie nikupatie muda gani wa kukuswalia. Alikuwa akimaanisha sahaba kama huyu kwa yeye ana program fulani ambayo kwamba anayoifanya. Sasa ataka kujua katika hii program ampatie Mtume sallallahu alaihi wasallam percentage gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma shi'ta wa in zidta fahuwa khair, vile unavyotaka, ukizidisha basi itakuwa ni khair. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna faida nyingi sana. Katika fawaid, hadithi ya Ubay bin Ka'ab ambaye kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mimi nakuswalia sana, kwa hiyo naomba nikupatie asilimia gani katika wakati wangu ninapokaa, ili niweze kutenga wakati huo au asilimia hiyo katika kukuswalia wewe sallallahu alaihi wasallam. Sahaba kama huyu akimaanisha kuwa mimi huwa nina wakati nafanya mambo kadhaa, kwa hiyo naomba kujua katika wakati huo programu yangu nikupatie wewe percentage gani ili niweze kukuswalia tu, kisha ilichobakia nifanye mengine katika ibada zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashita, vile unavyotaka. Sahaba kama huyu akamwambia, ya Rasulullah, nitakupatia robo ya wakati wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma shi'ta wa in zidta fahuwa khair, vile unavyotaka, sitakukalifisha, lakini ukizidisha kuna khairi ndani yake. Sahaba huyu akamwambia, Rasulullah, nitakupatia nusu ya wakati wangu. Akamwambia, ma shi'ta wa in zidta fahuwa khair, ukiwa utanipa nusu basi pia vile unavyotaka, na ukizidisha bado kuna khairi. Akamwambia, nitakupatia thuluthi mbili, 2/3 ya wakati wangu. Akamwambia, ma shi'ta wa in zidta fahuwa khair. Akamwambia Rasulullah, basi na mimi nitakupatia wakati wangu wote 100% nitakuwa nikikuswalia wewe sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi jua ya kuwa wewe utapata mambo mawili. Jambo moja ulama wasema ni la duniani na jambo lingine ni la akhira. Mambo mawili hayo ambayo kwamba atakayoyapata sahaba kama huyu na yule atakayefuata mwendo kama huu wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake wote, ya kuwa wewe Mola subhanahu wa ta'ala atakutoshelezea hamu zako. Na hili ulama wanasema linahusiana na ulimwengu. Ikiwa una hamu ya kazi, una hamu ya afya, una hamu ya maisha, una hamu yoyote katika maisha yako, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na hamu yako Mwenyezi Mungu atakutosheleza na utakuwa sawa insha Allahu taala. La pili akamwambia utasamehewa madhambi yako. Hili nalo akasema linahusiana na akhira. Kama tunavyoona nyoyo ni ngumu, nyoyo zimekauka, mtu akae aliye kukumbuka madhambi yake, aombe msamaha kwa Mola wake. Nyoyo zimekuwa ni ngumu, lakini kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu husamehewa madhambi yake.
Kheri mbili kama hizi tuzipatilize katika mwezi huu na miezi ijayo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سيدنا النبي حنين سهل.